Drama hivi. Of course, we are collaborating on a content that I talked to him about. So stay tuned pale kwa Wanjiku Wainaina. Watch what we are going to do together because we are out here helping families. And of course, nawashukuru sana. Thank you for the support. Na muniambie what you want to hear from him. Unamjua aje? What do you want to know about his life? You know, vitu anafanyanga apart from just being a creator. Hizo vitu zote tutapata kujua as we get to meet him. And by the way, I'm so excited because it's also my first time. Sijapatana na yeye before, kuongea tu kwa simu, ile kujuana ya mtandao. Hi Angels, I hope mko poa. Of course Angels, I told you I was coming to visit True K ama Director J. Wanakujua hivyo, si ndio?
Si ndio hiyo?
Na of course, imetani ikakuwa date. J amesema ataninunulia food. Thank you so much. Wewe, what are you taking?
Aki unachoma. Si ungeniambianga hata nitafute hata ni kuku.
Utafute chakula. Kuku.
Ukuku, umkuku.
But you know, sisi we are simple people.
Yeah.
We are just because it's good food, si ndio?
In fact, this is the best food. Kama hujawahi kula kamande, karibu sana. By the way, kitu nimekula nikiwa mtu mzima.
Haukuwa unakula kitambo?
Sikuwa najua, sikuwa najua haikuangi kwetu.
Sasa acha nikwambie story. Mimi 2021 nilikula kamande kama kila siku kila siku for almost half an year, you know?
Ndio maana umekataa kuitisha.
Sitaki kamande mimi kwa maisha yangu. I don't want it ever.
Kwa nini?
Ay, nilikuwa Tandale.
Mm.
Vibaya sana. So, asante.
Karibu sana.
So me I'm taking nini inaitwa ndengu. Ndengu ni mzuri, nimeka bila kukula.
Inaitwa pojo.
Pojo. Bebe nimesikia huku mnaongea Kiswahili ya Mombasa.
Pojo. Huko sisi Waswahili.
Hivi kwani wewe ni wa Coast ama?
Jamani, nimehosti wa Tanzania wakanifunza Kiswahili.
Ah. Kina Pastor Ayub. Wanaitwa nani ule Pastor Ayubu?
Ayubu. Ayubu. Wanaita imagine Tanzanians are funny. Like sisi kwetu unajua huwezi sikia mtu anaitwa Ayubu. Huko ni Job.
Yeah, Job, yes.
Najua hata huko unajua.
But by the way.
Yohana.
Yohana ni Jonah. Una John.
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 Johana ni wewe.
Wait, so kwao wanaitwa Yohana.
Mm.
Hai.
So brother yake anaitwa Yohana.
Ah. Na yeye anaitwa Ayubu.
Unataka nini?
Ndio nikuuliza because of course Angels mnaona tuko kwa mi nimekuja hapa therapy. He, maisha ijakuwa mzuri. Umeona kwanza ni kama Safaricom wameongeza nini? Ukituma thao unakatwa 22 bob.
Kweli?
Ukituma 500 unakatwa ni ngapi?
12 bob.
Unakatwa 12 bob.
Sio 6 bob.
Leo sio 6 bob imeongezwa. That's why I'm here. I need therapy counseling session with you.
Sasa mimi sio Safaricom. Si mliambiwa na baba mwache kutumia Safaricom.
Hii maisha imekuwa ngumu.
Mtumie nini?
Nikaamua nikuje hapo unisaidie.
Mimi na dealing na kitu moja, na mapenzi.
Mapenzi.
Hebu tuambie leo, are you dating?
Am I dating?
Aitwa tuambie.
Kama ningekuwa na date ningekuwa nimekuja kwa hii date kweli na wewe, singekuja.
Mimi unajua mwenye hiyo kiti iko pale akiingia tu saa hii utatoka mbio na mwenye wewe ni ka 1GB.
Yeah, mwenye hiyo kiti ndio bibi.
Haya, hujaijua?
Hebu tuambie kuhusu familia basi. Jua una deal na family.
Mimi niko na bibi, kuna mtoi mmoja.
Wow. Mmoja. That's nice. Mtoto wako how old?
Niko na kisichana kikubwa. 4.
4. Kwani wewe uko na miaka ngapi?
Wewe. Wewe.
Eh? How old are you, Mr. Director?
Mimi niko karibu, lakini niko mbali. I'm 27, right? I'm 27, yeah.
That's nice. Na umeweza kubuild hii empire. Kama Angels mnaona pale, ile picha ni kama, oh, nilikuwa nataka kusema ni kama ya Ruto, but ya Ruto ndio ile pale. So ile picha ni imeandikwa Director J, founder and CEO of True K TV. True K represented. This is your office. This is where you receive people. Naona umekuwa ukicancel so many people. Kama story yenye nilikuwa nafuatilia sana ni ya ule Madam Rose.
Ezekiel.
Madam Rose na Ezekiel. By the way, walirudiana?
Yeah. Kuna uwezekano na hakuna, lakini hawajaniruhusu kusema kitu chochote.
Ma. Ah, okay.
Cause Madam Rose mwenyewe ako na channel, nilimfungulia channel.
Niliona, which is so nice of you.
No.
Ah.
Not unless yeye mwenyewe aseme, niseme niambie watu ni sawa. Lakini so far so good. Sijapata any information kutoka kwake.
Okay.
Umesikia aje chapati ya kwetu huko?
Chapati ya kwenyu ni mzuri. Kwanza huyo msichana ameleta ni wa Mombasa pia ama ni wa Tanzania?
Anapiga Kiswahili safi.
Kiswahili sanifu yani. Chakula nyororo. Yeah. So naona hapo hivi uko na a lot of equipment. Unatumianga hizi ku record stuff zako? Content. Content reloaded. Unatupostianga content kama tatu hivi kwa siku.
Wewe mbona upostingi daily by the way?
Mimi hii maisha ya content sometimes inaweza kudrain. You know?
Unajua naambianga watu unaweza ingia kwa street siku 3 kama hujapata any content, wanaona kama ni mchezo.
Yeah, by the way, sometimes utakuwa umeplan content na watu wana get cold feet, wanakataa kushow up. Na unajua unawategemea for them to tell you their stories, you know?
Yeah. Yeah.
So wakikataa kushow up, we na wewe hauna content.
Alafu wengine wanaona ni kama sasa wewe unafanikiwa na stori zao. Kuna mwingine ashaikuja hapa. Nilikuwa nimefuata story yake for like I think ilikuwa kama 2 weeks hivi. Akakuja akaniambia nimeenda nikajiona YouTube. Nikaona umepata views 100,000.
So nafikiria 100,000 ina translate to 100K.
Wewe mtu akamdanganya akamwambia kila view moja ni 1,000.
We.
Mtu alikuja hapa bwana amenikasirikia, alikuwa amebeba kisu hapa hivi.
Shit. Na Angels nikiwaambianga tunapitianga shida. Ni ukweli.
Oh, nasema nini?
Unasikia Jay karibu auliwe. Mimi juzi tumeenda shoot ingine hapo na kuambia. He, after tumemaliza tu kusema cut, Collins akacut hivyo. Nakwambia tulipigwa kwa hiyo nyumba.
Kwa nini?
Niliumia mkono. We, it's bad.
Na hii mwili yako kubwa.
Hey, mwili yangu kubwa ilipitia. Sitaki hiyo mchezo tena.
Pole. Tafuta mambo msaa.
Tukisemanga tu cut na kuanga nishatoka. Sitakangi kungoja ati what will happen.
Unangoja nini?
Nangoja nini? Unajua pia mimi nimepatana na watu wenye wanataka a percentage of whatever we are getting from YouTube. Of which huwa tuna si hata wewe huwawachangi hivyo, unawapatianga something for sharing their story nini nini, because it's also good to be compassionate.
Sana.
Na kama mtu ako na shida, unamsaidia penye unaweza.
Kweli.
Yeah.
Unajua, at some point, kama hiyo ya Ayubu hiyo. Mtu anaweza kuja, alikuwa tu na ile intention mzuri, alikuwa anataka kujua boy wake ama demu wake kama ama bibi yake alikuwa anamcheat. After kupata anachitiwa, kama mwingine hapa sitataja, alikuja hapa akapata watoto 7 sio wake.
Watoto saba sio wake.
Saa hiyo ule mdogo kabisa sio kwa ubaya, ule mdogo kabisa ako class 8.
What?
Ule mdogo kabisa. Sasa niambia wengine. Sasa ikabidi tukae chini nikaambia mzee, muelewane tu hapa yasifikie watoto.
Na sasa
So ushalea, ushasomesha, ushafanya kila kitu.
Because by the way hao wengine wote hata washakuwa na familia, wako na watoto wao. Hey, hiyo ni depression.
Mama anateta, oh, sijui nini. Jamaa alikuja kusema yeye akikuja kwangu alikuwa na suspect the last born. Akuja akamwambia hicho kiherehere umeona sasa, kwa sababu hiyo last born alikuwa na kiherehere, anamtusi, anamwambia wewe usiniambie kitu nini. So mzee akaona, ah, huyu ni kama si wangu. Sasa alikuja hapa tuende tufanye DNA. Mama akamwambia kama unaenda kufanya DNA, be ready.
Yaani watoto wote si wake.
Huyo mwenye unafanyia DNA ndio wako. Hao wengine wote.
Wow. Angels, mniambie kama mtakuwa na depression na hizo revelations. That's why you have such a beautiful office hapa. And of course, Angels, by the way, the reason why nimekuja hapa is because this is my first time to meet with you, si ndio? So of course it's very exciting na Mungoje tu kidogo. We will be cooking something, ama?
Si ndio?
Lazima tuwa entertain na lazima of course pia tuwa educate and everything, si ndio?
Tuwa sanitize.
So, sawa basi, maybe you can sign out, waambie watu wako wakuje wani support kidogo ndio tuendelee na hii date.
Wako wapi? Hiyo kamera iko side gani? Ndio ile?
Iko pale pale.
Okay. Kuna siku nimeongea nikikula, jamaa akaniambia, "Rule number one, Director J, never ever multitask because you don't know how to." So, sitawahi kula nikiongea. Wacha niongee sasa. My people, thank you for joining us, although mmekula kwa macho. Karibuni sana. Tumeshukuru sana. I hope mmeshiba. Kama mjashiba, tutawapatia part 2 ambayo itakuwa chakula cha maana. By the way, tunafaa kupelekana mahali pa maana, si ndio?
Of course.
Eh?
Hii tu ni ile tu ya kuwaambia sasa tumejuana.
Si ndio? Lakini ujue niko na bibi. Ukikatwa ha, shauri yako.
Usijali, unajua pia mimi na I'm supporting families zikuwe pamoja, so hatuwezi kosana na wife.
Okay.
Yeah.
Niwekee hapo hizo, haina shida. So, my people, let's support this wonderful and beautiful girl.
Yeah.
Ni mdogo. By the way, unakwanga how old?
Ah, mi bado niko shule. Niko shule bado.
Si uko Umepata pesa ukiwa mdogo sana.
Tunang'ang'ana na hii maisha ya Ruto na hii Kenya.
Okay. So my people, thank you for tuning in. Tafadhali make sure you support this wonderful, beautiful and true angel. Anajitanga angel.
Yes.
Angel Wainaina. Nimeita poa?
Yeah.
Wainaina.
Yes.
A very beautiful creature. Mwenye anajituma kweli kweli.
Anajituma.
Mi nimemaliza. Wacha nimalizie biashara ingine hapa.
Sawa. Of course, angels, thank you so much for joining us on our lunch. And I appreciate a lot your love, your support. Let's keep on subscribing. And of course, as always, giving up should